J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uwanja, wafanye anachotaka. Cha ajabu wameliharibisha taifa. Dakika 90 unasema unautaka ubingwa, shoot on target moja. Ugenini no shoot on target. Unautaka ubingwa wewe? Kichwa cha mwenda wazimu labda. Kichwa cha mwenda wazimu. Simba niliwaambia hahitaji ubingwa. Wachezaji na viongozi walikuwa hawahitaji ubingwa. Waliokuwa wanahitaji ubingwa ni mashabiki na wanachama wao, kwa sababu vichwa vyao ni mambumbumbu kama alivyosema mwenyekiti. Unampingaje mwenyekiti? Hakuwahi waambia kwenye mkutano nyinyi ni mambumbumbu?
Aliwaambia.
Eh? Eh?
Aliwaambiaga?
Hakuambia?
Nakuuliza aliwaambiaga?
Aliwaambia nyinyi ni mambumbumbu, tulia. Mambumbumbu tulia. Niwapeleke ninavyotaka. Na akawaambia kabisa, mimi nataka kuwa mwenyekiti.
Nani? Nani?
Tulia. Nataka kuwa mwenyekiti. Target namba 1 kumfunga Yanga.
Nani?
Mwenyekiti wao ni nani? Ngoja usiniseme ni mwenyekiti wao ni nani? Watakujibu kwenye comment.
Si Mangungu.
Alisema target yao kumfunga Yanga. Wamefanikiwa. Anaenda kumaliza msimu.
Tarehe 15 inakuja.
Tarehe 15 wapi hizo mbwembwe? Umenielewa? Tarehe 8 nani alikimbia? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Si mliwafanyia mliwaletea mabodyguard
Unajua, nataka niwaambie faida wa Tanzania. Wale wanaotumia uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaotumia uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba na Yanga. Uelewe hiyo. Ni Simba na Yanga. Simba kitu gani ambacho kijui Benjamin Mkapa? Yanga kitu gani ambacho kijui Benjamin Mkapa? Alihitaji mazoezi gani?
ya mwisho mwisho.
Umesikia? Na kuuliza alikuwa anahitaji mazoezi gani?
Ya mwisho mwisho.
Ngoja, mazoezi ya mwisho nini? Mazoezi gani?
Ana haki yule.
Ngoja, ulishaiona wapi Simba na Yanga mechi zao za dabi watu wanaenda kufanya mazoezi pale? Walichokuwa nataka kwenda kuchimba mashimo. Sasa kukimbia mechi kubwa madhara yake ndo haya. Angecheza tarehe 8, wenda Simba ndo angejua yeye sio kipimo sahihi cha kuchukua kombe. Angejua madhaifu yake. Aliyemuonyesha mpaka na msajili Ateba Mkwala ni nani, sio kama Yanga. Na kuuliza, alivyopigwa ngao ya jamii akasema hana striker, akamleta Ateba. Uongo kweli?
Sahihi.
Ateba akaja akawaaminisha mambumbumbu kwamba mimi lazima nimfunge Yanga. Diala alisema mimi siwezi kufungwa na mtu mfupi. Siwezi kufungwa na mtu mfupi. We mtu mwenyewe hata kuona ni shida. Matunda kwako nasikia. Utalionaje goli mbele yangu?
Bwana Kibu mfupi.
Wewe
Kibu si mfupi lakini.
nani?
Kibu si mfupi lakini.
Wewe sikiliza. Achana na wafuga rasta, watakupoteza. Ndio hicho sasa. Leo hii mimi nataka niwaambie, kama unahitaji wachezaji wazuri, wapunguze midomo. Ukiona umesajili mchezaji anaongea sana, ujue umeokota galasha. Umenielewa?
Mchezaji yupi anaongea sana?
Ngoja, aliyoaminisha mambumbumbu kwamba kombe hili wanalibeba ni nani? Ngoja nakuuliza. Jana anataka kupigana.
Nakwambia Ngoma.
Ngoja. Hivi leo hii nikikuuliza, msemaji pale Simba ni nani? Ni Fabrice Ngoma, Ahmed Ali, Dalali au Mangungu? Unataja yupi?
Ahmed. Ahmed Ali.
Ngoja. Nani hajawaambia mambumbumbu kwamba analeta kombe? Yeye ni nani? Fabrice Ngoma.
Ngoma mchezaji yule.
Ngoja. Leo hii amefika wapi? Muulize sasa.
Si imetokea bahati mbaya.
Imetokea bahati mbaya nini? Mchezaji umesajiliwa kwenda kujibu au kuonyesha kiwango chako kwenye pichi, sio kwenye mdomo.
Aliongea baada ya furaha, baada ya kufuzu hiyo.
Wewe fly nani kakwambia? Sasa fly unaongea ipi? Kule umepigwa goli 2. Umenielewa? Huku una uhakika kumfunga hizo goli 3. Unasema fly ipi sasa? Akachunguzwa yule. Haya, ameonyesha kitu gani uwanjani? Kuna performance yoyote aliyoionyesha? Unajua, tuzungumze mpira. Wale jamaa wana shida.
Tena sio shida kidogo, wana shida wasa. Ila tunachowaambia, wamelikosa kombe hili la shirikisho, wanarudi huku hawataokota kikombe chochote. Hawata chochote.
Kwa kikombe chochote.
Na fainali nakupa sasa kodi. Fainali Simba afiki ya shirikisho.
Kwa nini?
Fainali ya FA Simba afiki.
Kwa nini kaka?
Na kuhakikishia hana wachezaji wa kwenda kushindana na Singida Black Stars. Nakupa sasa.
Hivi
Ngoja, wanasoa, wanabada. Niambie huko hata wachezaji wawili unaoona.
unajua Singida hawajawahi kutoa hata sare kwa Simba?
Sikiliza. Wewe unaizungumzia Singida ipi? Umenielewa?
Singida zote.
EF, ngoja, ilivyotoka kuwa EF imekuja kuwa Singida Black Stars. Umenielewa?
Singida yoyote.
Ngoja. Na kukatisha. Umenielewa? EF ndio Singida Black Stars, uongo kweli?
Yeah.
Eh?
Ndio.
Sasa unavyozungumzia EF na Singida Black Stars ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana mimi nakwambia leo Simba fainali ya shirikisho afiki. Fainali hii ninaicheza Singida Black Stars na Yanga.
Singida Black Stars?
Na Yanga. Simba afiki.
Kwa nini?
Hana wachezaji wa kuwafikisha fainali kwenye kombe la FA.
Unataka kuniambia shirikisho la CAF na hili ni kubwa la hili? Kama kafika ndo finali ya shirikisho la CAF ashindwe kufika hii ya Tanzania?
Wewe sikiliza. Nisikilize. Al Masry yule timu kutoka Misri, ukimchukua level yake na Ken Gold au KMC hawana utofauti.
Ah, matusi sasa.
Sio matusi. Kama unaona mimi nawatukana waje hapa. Al Masry, Ken Gold na KMC ni daraja moja. Stellenbosch ni mashujaa aliyechangamka.
Mashujaa changamka.
Aliyechangamka. Umenielewa?
Hivi unajua
Ndio maana hata marefa waliona kwamba hakuna sababu RS Berkane acheze na nani? Na Stellenbosch. Akaona bora wacheze Simba na Stellenbosch na Simba na nani? Na RS Berkane, ili wamdhalilishe Simba vizuri. Kaenda kudhalilishwa. Uongo kweli?
hajadhalilishwa.
Taifa limepata aibu.
Hamna.
Taifa limepata aibu. Fainali unacheza mpira wa ovyo namna ile. Goja. Fainali unacheza mpira wa ovyo.
Refa kawatoa mchezoni.
Tumeangalia nani? Kwa lipi?
Matukio yake yalikuwa tu kawatoa wachezaji mchezoni.
Tukio lipi? Niambie. Tukio lipi?
Ilibidi awe na huruma kwenye kadi nyekundu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Fabrice Ngoma, nani? Yusuf Kagoma. Kuanzia mechi ya kwanza anacheza pale Morocco, alikuwa astahili kumaliza dakika 90. Uongo kweli?
Ipi hiyo?
Ngoja. Game ya kwanza kule Morocco na RS Berkane anacheza naye Yusuf Kagoma ndo mchezaji aliyeongoza kucheza rafu nyingi kuliko mchezaji yeyote uwanjani. Uongo kweli?
Nafasi yake inaruhusu kufanya hivyo.
Ndio maana nakwambia hakustahili kule kumaliza dakika 90. Ilitakiwa apate umeme. Sasa tunakuja kwa huyu mwamuzi Beda aliyechezesha mechi ya mwisho. Huyu mwamuzi kutoka Mauritania. Huyu mwamuzi alichezesha mechi ya Yanga na Mamelodi. Bado alichezesha Mamelodi na Al Ahly. Umenielewa? Kama akilalamika Simba yeye ni nani? Nataka nikukumbushe Mamelodi na Al Ahly, yule mwamuzi alitoa kadi za njano 7. Kadi za njano ngapi? 7. Mimi na Mamelodi nini kilitokea? Yanga tulilalamika wapi? Yalibadili maamuzi.
Nilalamika mpaka
Ngoja, tulifika wapi? Mwisho wa siku tulikubali.
CAF hadi kesi
Na Simba hiki kilichotokea wakubali.
kwamba
Umenielewa? Yule refari kanyoka. Kanyichezesha haki. Mimi ningekuwa mimi kama ndio mwenye idhini ya mpira, ningemuondoa kabisa Yusuf Kagoma kwenye mpira.
kwa nini?
Asiwepo kabisa, kwa sababu amecheza bila kuangalia tahadhari ya mchezaji mwenzie, maisha ya mwenzie yanategemewa kiasi gani. Ningemtoa kabisa. Nataka nikwambie, Yanga kacheza fainali kwenye mechi heavy yenye ushindani, yenye ubora. Umenielewa? Bado tulitolewa kwa kanuni. Na kukumbusha mpaka rais wa FIFA Infantino Alisema Afrika mna kila sababu ya kurejea kwenye kanuni zenu, kwenye kanuni zenu kuhusiana na goli la ugenini. Sasa hivi UEFA wameliondoa goli la ugenini. Uongo kweli? Mimi aliyekuwa bingwa ameshinda goli mbili, anayekosa ubingwa kashinda goli mbili. Umeona? Ila kwa sababu tu umeruhusu magoli mengi ukiwapo nyumbani kwako. Na bado ndani ya dakika 7 tukawa tumeshafunga goli. Umenielewa? Ndani ya dakika 7 tulikuwa tumescore goli. Baada ya hapo alipigwa moshi. Game ilikuwa ya makando makando. Dakika ziliongezwa chache. Ulisikia Yanga tumelalamika? Tulikubali matokeo. Sisi ni watu wa mpira. Lakini tumetolewa kwa kanuni. Umesikia tunalalamika? Leo Simba anakuja kulalamika. Anakuja kulalamika katika lipi? Kapigwa goli 3. Kashpata goli 1. Dakika 180. Bado ameongezewa. Kuna takriban 190 dakika au 100 au 200. Kashindwa kudefend. Unalalamika. Unacholalamikia ni nini?
Maamuzi.
Goja, maamuzi gani? Maamuzi yanabebwa na wewe. Je, Simba aliattempt mashuti on target ngapi? Labda kuna magoli mangapi alikataliwa? Ndio hoja. Umenielewa? Kadi nyekundu kutoka ni haki. Tena haina kipengele chochote. Haina kipengele chochote. Simba na hoja gani ya kubisha? Amekosa ubingwa na alisema kucheza fainali bila kuwa bingwa we ni sawa na wenda wazimu. Kwa leo wamedhihirisha kwamba hayati Mwinyi hakukosea kuwaita wenda wazimu.
Jiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.